Mzongo wa faida, habari za asubuhi. Karibu sana katika Durusu Magazetini na RF Media TZ. Mimi ni rafiki yako wa faida na kukaribisha sana, lakini nikushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi. Hii inakupa nafasi ya wewe kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali ambayo yanatoka hapa kwetu RF24 Media. Gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeonekana hapa, kuna ripoti maalum kuokotwa maiti porini. Wenyeji waliliona gari la polisi imebaki kimya kwa siku 124. Watano mbaroni tuhuma za kuiba mtoto mchanga. Ni habari ambayo imeonekana kwa ukubwa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini shahidi adai kuombwa rushwa na askari polisi ni habari ambayo utakwenda kuitizama katika ukurasa wa pili gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa tatu gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, kwa upande wa ndani huku utakwenda kuona wana CCM waridhishwa na utendaji wa Dr. Mwinyi. Lakini ukurasa wa 9, watoto 96 wafanyiwa udhalilishaji huko Ludewa. TRA yenyewe yaja na msako mkali wasiotoa na kudai risiti. Hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kwa habari nyingine katika ukurasa wa tatu ikionyesha mauaji ya trafiki, mshtakiwa anasema sijui chochote. Katika upande wa michezo, Simba yapewa raja Yanga wa Tunisia. Ni habari ambayo tutakwenda kuitizama kwa upande wa habari za kimichezo katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa 32. Nikiliweka pembeni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na likamata gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa ambayo iko hapa ni usafiri mikoani usiku pamoja na mchana. Lengo ni kukabiliana na ongezeko la abiria wakati wa sikukuu za mwisho wa mwaka. LATRA ya mwaga leseni kwa Costa kusafirisha abiria mikoani, huku TRC ikiongeza mabehewa mapya. Wadau wa usafirishaji wafunguka uamuzi huo. Kuelekea katika sikukuu hizi hapa za mwisho wa mwaka kwa Christmas pamoja na mwaka mpya, kidogo usafiri unakuaga ni kizungumkuti. Lakini LATRA kwa nini hili hapa lisitafutiwe mwarobaini? Kwa nini mwarobaini utafutwe kipindi hiki hapa cha sikukuu za Christmas? Sababu ni changamoto ambayo imetokea kwa miaka. Ama hii changamoto ndio ambayo inawapa ulaji huko huko, ndio maana haitafutiwi majibu na suluhisho lake. Okay, sawa. Majaliwa akabidhi vijiji 8 shilingi 4.2 bilioni, lakini bunduki bomu vyafukuliwa makaburini. Iko hapo, utakwenda kuitizama. Kina Kitilia wapinga makubaliano na DPP. Serikali yang'ang'ania Ole Sabaya hukumu ya miaka 30. Ni habari ambayo tutakwenda kuitizama katika ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi Tanzania. Lema amshtukia Mrisho Gambo, Kingai aingilia. Hili ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Nikiliweka pembeni gazeti la Mwananchi Tanzania, lalikamata gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya kimichezo na burdan. Habari ambayo iko hapa kubwa kabisa inaonyesha makocha wakubwa, yuko Nasri Nabi pamoja na Mgunda, ukiwa umeonekana hapa kwa ukubwa kabisa. Ratiba yote hapa ya makundi imewekwa hapa. Hapo vipi? Ni habari ambayo imeonekana kwa ukubwa hapa. Hersi anasema sasa tutaonyesha try again kama kawaida yetu. Try again anasema kama kawaida yetu, lakini Engineer Hersi anasema tutaonyesha. Okay, let us wait and see. Timu zetu bwana zikienda kuiwakilisha Tanzania huko kimataifa. Kirafiki leo Jumanne, Arsenal dhidi ya AC Milan saa 11 kamili jioni huko Dubai. Inaenda kuchapa huko kwa uzuri zaidi. Lakini Morocco wako dunia yao, tetesi za usajili Ulaya, Rage akomalia katiba. Kwa asubuhi hii hapa naweka utuo katika magazeti haya matatu. Nikushukuru sana mtu wangu wa faida kwa namna ya kipekee. Usiache kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi, ili kuweza kuwa kwanza kupata yale yote ambayo yanatoka hapa kwetu RF Media TZ. Thank you, uwe na asubuhi njema na yenye baraka tele kwako. Ciao.